Habari, Grayson Dalali kwa mara nyingine tena, karibu. Siku ina vipindi vitatu ambavyo ni ya asubuhi, mchana na usiku. Usahau kuhusu jioni, maana hiyo ni mchana unaoishia. Hakuna kipindi kirefu kwenye siku kama mchana, kipindi ambacho unaweza kufanya vitu vingi sana. Ila asubuhi ukianza vizuri na mchana wako nao utakuwa mzuri pia. Lakini ukiutumia vibaya mchana wako, ni lazima usiku wako utakuwa wa ajabu sana. Walisema wahenga, mchumia juani hulia kivulini. Hawakukosea. Kwenye jua ndipo yalipo mafanikio. Usiogope mvua ama jua, maadamu ni mchana, hakikisha unapambana ipasavyo, maana giza linakuja ambapo hautaweza kufanya hivyo. Gizani hautakuwa na nguvu za kutosha. Kwenye giza hautakuwa na hata uwezo wa kuona, unapungua. Muda mwingine hata hewa inakuwa haikutoshi, utahema kwa tabu sana. Akili itakuwa inataka, lakini mwili hauwezi. Unajua, siku ni kama maisha ya mwanadamu, maana naye ana vipindi vitatu: ana utoto, ujana na uzee. Ila utoto huwa unapita haraka sana, lakini kipindi hiki huwa kina impact kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Maana walisemaga wahenga kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na wengine walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ila usiogope, maana kazi ipo kwenye ujana, ambapo waliuita wenyewe eti maji ya moto. Ujana ndio kipindi kirefu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ujana ndio mahala pa kufanya makosa na kuyarekebisha. Hiki ndio kipindi cha kufanya kazi za kutimiza ndoto zako, maana ukishindwa kutumia vizuri ujana wako, basi uzee wako utakuwa hauna maana, utakuwa kachala na hakuna atakaye kuheshimu. Na ukikosa heshima uzeeni, wewe hauna maana, ni kama mfu unayetembea. Kijana, mchana ndio muda wa kupambana. Acha mchezo, pambana mpaka wajukuu wa wajukuu zako wakujue wewe ulikuwa nani.